Vuguvugu la kitaifa la wakimbizi wanaoishi miongoni mwa wanajamii, National IDPs Network, limempongeza Rais Uhuru Kenyatta kufuatia uamuzi wa kuzindua makao ya kudumu kwa familia 40,000 zilizofurushwa kutoka kwa kipande cha ardhi cha ekari 51,000 katika msitu wa Mau. Mshirikishi wa kitaifa wa vuguvugu hilo Raphael Eyanae anasema kwamba mpango huu utatatua tatizo la umiliki wa ardhi ambalo limekuwa donda sugu kwa muda eneo hilo, na kumwomba Rais Uhuru Kenyatta vilevile kuwafidia waathiriwa wa vuguvugu hilo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na 2008.
Ikizingatiwa ya kwamba wale maskini ambao wanaondolewa kutoka kwa hiyo msitu ya serikali hawajakuwa wakipata makao badala na wamekuwa katika hali ngumu ya kimaisha, pamoja na kwamba wengine walipoteza maisha, wengine vile vile walinyang'anywa mali ama walipoteza mali kwa njia ya kuchomwa. Mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Ninaomba rais, katika ajenda zake nne tutaongeza ajenda moja ya uamuzi wake wa kufidia waathiriwa wa Mau pamoja na waathiriwa wengine, ikuwe ajenda tano katika ile legacy agenda yake badala ya ajenda nne, because ametenda jambo la kihistoria, ikizingatiwa ya kwamba hata uamuzi ya East African Court ambayo ilikuwa inatetea wale jamii ya Ogiek, serikali imeamua ya kwamba sasa itatekeleza kwa ukamilifu.
Eyanae vilevile amelirai bunge la kitaifa kutekeleza agizo la Rais Uhuru Kenyatta kupasisha mswada wa shilingi bilioni 10 kwa lengo la kufanikisha mpango wa kuwafidia wakimbizi zaidi ya 170,000.
The president should ensure serikali hii iwe ndio serikali ambayo ilijitolea kumaliza mambo ya waathiriwa Kenya. We do not want another system to come ipate tena mambo ya IDPs bado iko. To be concluded not later than 2022.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.